Huko minyapio inaendelea huku na tumekuja beach ya ufukweni kabisa huku DC kama DC.
Bwana, watu wapo kimahaba kabisa.
Watu wako kimahaba, waache.
Kimahaba. Tunaheshimu.
Waache. Waache, watu wako kimahaba kabisa. Waache. Mumuone Janjaro kama Janjaro na minyororo imeng'ara.
Kimahaba. Janjaro kwanza.
Inakuwaje mzee baba?
Bonge moja la show, bonge moja la show,
Asante sana.
Uko
bonge moja la show.
Naona mnanijaza nilete kwenye
fresh?
Ah, sio kujaza.
lengo.
Hapana, hapana.
Nimeona style za Arusha zile, nimezipenda zile.
Janjaro. Sawa sawa.
Nena na banana. Bonge moja la show kwanza.
Yeah, asante.
Hongera sana. Vibe ilikuwa nzuri sana mzee mwenzangu.
Asante sana DC.
Siri ya mafanikio yako, sijawahi kuona upo kwenye stage hata siku moja sauti ikakata, uka lose confidence, na pale umeongea kabisa wewe sio muongeaji.
Yeah. Mimi ni mchapa kazi.
Wewe ni ngoma kama ngoma. Nini siri ya mafanikio yako?
Nadhani passion ya kitu ambacho nakifanya. Na upenda sana muziki. So nikiwa na perform najifeel, yani ukitoa mashabiki najifeel mimi mwenyewe kwanza.
Unakuwa unajifeel.
Najifeel sana.
Ukiacha tunajua umefanya show nyingi, umeperform sana.
Sawa sawa.
Hapa kulikuwa na vijana. Unajua kumshawishi kijana kwanza kuimba na wewe, kupiga kelele na wewe inataka energy. Umeonaje stage lakini na vijana walivyokuwa wengi kwenye show hii?
Ikumbukwe wakati nimeanza muziki, show yangu kubwa ya kwanza ilikuwa ni hii. So ni show ambayo sijai kuichukulia katika udogo. Ilinipaga platform moja kubwa sana ambayo iliweza kuniheshimisha jukwani, kwa sababu nilipata show ya After School Bash nikiwa na wimbo mmoja tu. Lakini niliweza kupiga mabiti ya kina Eminem na nilichana sana. So watu waliweza kuona uwezo wangu. So mi hii show sijai kuchukulia katika jicho dogo, huwa naitazama katika ukubwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi ni kwa nini leo umepiga jezi ya Lakers namba 24 ya Kobe Bryant?
Kwanza kama tunavyojua, mpira wa kikapu ni mpira ambao unapendwa sana na marika ya high school.
Okay.
Unaelewa? So na hii show nadhani tumelenga sana vijana wa high school.
High school, college, university.
So yeah, na ndo huko huko mashabiki walipo. So tunajaribu kuonesha pia tunaheshimu pia ambacho wao wanakipenda kwa upande mwingine.
Sawa sawa. Okay.
Yeah.
Hivi una seti ngapi ya chain, bracelet na nani, kwa sababu kila siku anapiga mpya.
Aki kila siku tutakutana vipya. Haujai kurudia mdogo wangu.
Mimi napenda accessories sana.
Okay.
Siwezi kuhesabu lakini kimkebe kiko full.
Mtu akisepa na kimkebe inakuwa noma sasa.
Maendeleo kabisa.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka kujua connection yako na watoto wa kike. Umeona mwenyewe kwenye stage pale. Yaani juu wamepanda watoto wa kike, lakini chini pale wamepiga kelele watoto wa kike. Una connection gani? Au kwa sababu huweki wazi mahusiano yako ndio maana kumekuwa na ekaeka hii. Connection gani na mtoto wa kike?
Unajua hamna mwanamke ambaye anapendaga mwanaume yuko rafu tu yupo yupo.
Okay.
So tunawavutia kwa vingi sana hata tukiwa jukwaani. Kunogesha biashara yako lazima, yeah.
Sasa mbona Shemela hujaja naye hapa leo?
Nadhani majukumu ya ofisi ya baba yanaheshimika. So kila kwenye kazi ya baba mama awepo. Yeah.
Kazi ya baba mama?
Awepo, so lazima.
Lakini simuona akikusupport wewe kwenye performance, yani akija tena wewe backstage au nini?
Nadhani ni mwanamke ambaye alikuwa naomba Mungu nipate mwanamke wa aina hiyo.
Kweli?
Yeah, so
Wewe ndio unataka mwanamke aina hii?
Ambaye hakusupport?
wewe ushamwona Mwijaku na pisi yake zaidi ya kuiona kwenye picha. Mwijaku anatuogopa.
Hadi naye.
Sikupi hata 0 kilomita mimi.
Unajua Mwijaku kama wale kuna aina fulani ya watu ushaenda kwao wale watu walioshikaga dini. Yaani hata msosi unaona baba ndo kaleta, yani mke wake umuoni kapiga nikabu paka umu, yani wewe umuoni. Yaani kuna nyumba ushaingia paka leo umuoni yani.
Mgeni wewe muoni. Sawa sawa.
Yaani mambo yote yanatokea jikoni, baba anatoa na analeta pale umuoni.
Kwani
Na hiyo ndo haiba na stara ya mwanamke.
hizo mbanga za kuzungukana kwa wasanii pia zipo?
Kwa mtu ambaye ukiwa naye unampenda, mnaaminiana, hamna hivyo vitu, lakini wanadamu ni watu tofauti kidogo.
Okay.
Ndio maana mkamilifu ni Mungu tu. Unaelewa? Mwanadamu ili akamilike ni lazima awe na mapungufu, na huo ndio ukamilifu wa mwanadamu. Kwa sababu hamna mwanadamu aliyefanyaje aliyekamilika.
Alikamilika.
So kuna muda fulani maswaibu yanatokea, kwa vijana mnajaribu kujihami, kujiweka mbali na matatizo. Yaani sio mpaka ulione tatizo ulikaribishe, kuna muda unaweza ukaliblock tu mapema. Yeah.
Sawa sawa.
Tunaelekea mwisho wa mwaka Janjaro. Tumefanya show za kutosha, tumefanya kila kitu. Mwisho wa mwaka tunakuja 21. Unaahidi nini kwanza? Acha washabiki wako, lakini tuone wigo wako tunataka ukue zaidi. Unaahidi nini mashabiki?
International collabos na waidi albamu yangu mpya.
Wow! Po, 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 po.
Jina hapa ndio tudokeze na jina kabisa.
Albamu yangu nimeimba na wasanii wa kike tupu. Sauti ya kiume iliyosikika ni ya kwangu peke yangu.
Wasanii wa kike tupu.
Peke yake.
Yaani wewe sasa ndo yani king of the jungle.
Yeah, king of the jungle, yani nimeimba na watoto wa kike tu.
Mswati kama Mswati.
Yaani hakuna sauti ya kiume iliyosikika zaidi yangu.
Bwana, 21 itakuwa ya
Bwana,
Na 98% ya production ya album ni production yangu mwenyewe.
moto.
Studio pale.
Yeah.
Inaitwaje production yako?
Inaitwa Upward Music.
Upward Music.
Yeah.
Bwana, kuanzia leo wazee wa Mbanga tunampa nickname, umeona Dogo Janja, kuanzia leo anaitwa Mswati.
Itabidi tutembelee siku moja. Maana yake albamu watoto wa kike tupu.
King Mswati.
Na shemeji ameruhusu.
Albamu yangu nimeimba of course na zote ziko na video tayari.
Okay.
So yeah.
Zote ziko na video tayari.
Bwana, 21 ya moto, ya moto.
Ni
Unajua mwaka huu ukuona speed yangu sana kwa sababu nilifocus sana kwenye album. Yani nilitaka niwe na album ambayo huwezi kupiga next. So una enjoy yani album kama kitabu unakisoma, yani ukifungua chapter hii unatamani uone
Unasikiliza, una rewind. Yaani wewe una rewind.
Unasikia raha tu.
kimeendelea hii ya.
Okay. Na au madem ni wa kibongo ama ni umechanganya?
Hapa Bongo.
Wote.
Kama nani na nani?
Wewe mwenye tajie, huyo wenyewe anaimba jukwani humo.
Au moja ndio, au moja ile Lina ile.
Lulu Diva yupo.
Ule muona humo yumo.
Yupo?
Anaimba yumo.
Sawa sawa.
Asalo Diva kachana.
Bwana hatari.
Wewe nisikumalizie utamu. Yani
Lina.
Alina sio kushaiachia.
yupo.
Bwana.
Ah, kuna kwenye album ipo.
Hii ya Lina, ya walioiachia ni ngoma ya Lina.
Sema Lina video mfanyaje video?
Bonge la chupa lile.
Hivi ulikuwa hali ilikuwaje? Maana nguo alizokuwa anavaa mle ni mihemko tu.
Ah. Sasa unajua nyuma. Unaona kwa mfano hapa hivi tunapiga interview. Kwenye TV tunaonekana sisi tu, lakini nyuma si unaona watu walivyokuwa wamejaa.
Sasa basi kuna sehemu ya kubadilisha.
Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Sasa kubadilisha utabadilishaje wakati mtu ana stylish wake, una stylish wako?
Sasa mtakuvaa.
Mguu wa mtoto akusimama, mguu wa mtoto.
Amgua mtoto alilala.
Bwana alalaje?
Ikagoma kufungua macho.
Au mlipigwa na upepo sana maisi.
Au maji baridi mlekewa?
Au mote.
Basi umemaliza, kamaliza.
Baridi.
Na vipi Shemela ameichukuliaje video yenu?
Eh?
Shemela ameichukuliaje?
Bonge la video anaipenda sana.
Pamoja na kwamba mme hivyo yani wewe na Lina vibaya vibaya.
Hamna, unajua kwanza mke wangu na Lina ni marafiki sana.
Okay.
Yeah.
Queen Lina Toto pamoja na Lina Sanga.
Na Esther Lina Sanga.
Kwa hawezi kuona wivu.
Bamdo na mamdo hawana shida.
Hawezi kuona wivu. Haina noma. Shukrani sana mzee baba.
Asa umependeza sana.
Mzee baba, samahani lakini.